Gavana wa Machakos Wavinya Ndeti amewafuta kazi maafisa 36 wa kaunti hiyo kwa tuhuma za ufisadi. Akizungumza katika ofisi za kaunti hiyo mjini Machakos, Gavana Wavinya amesema kwamba maafisa hao wakiwemo wa idara za usimamizi, biashara, vileo, utoaji wa bili na ukusanyaji ushuru wamekuwa wakitoa risiti feki na hata kutoeleza kiwango kamili cha pesa zinazokusanywa. Kulingana naye, majina ya watuhumiwa yameshapelekwa kwa idara ya upelelezi kwa uchunguzi zaidi na kufunguliwa mashtaka.
Existing policies and controls, fraudulent activities continue to surface in revenue collection. These fraudulent activities include underreporting of the collected fees, diversion of funds, issuing of fake receipts and permits, among others. While the county has invested heavily in digitization our revenue collection system, it is quite unfortunate that some public servants continue to collude with members of the public to obtain permits through illegal means, whilst some are even unaware that they are being conned by these characters.